Kwa majina anaitwa Moses Madui, ni mkurugenzi mtendaji katika kituo cha FIC tawi la Mwanza. Leo tulibahatika kujumuika pamoja na watu wa department ya saratani kwa ajili ya kutoa hisani ya kile kilichojaliwa, na pia tunaahidi kwamba hili ni zoezi litaendelea kuwa ni endelevu kwa ajili ya manufaa ya kusapoti serikali ya Jamhuri ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia kama wadau wa sekta ya afya na sekta zote zinazoendelea. Mahitaji haya tumeyatoa, tumeyalenga kwa ajili ya wagonjwa kwa sababu yatawasaidia katika mahitaji yao madogo madogo, na pia tunaenda kutembelea katika jengo la hostel ambapo pia kuna wagonjwa ambao huwa wanatokea mikoani, imani kubwa wanafika hapa kwa ajili ya kupata matibabu, hivyo basi huwa wanakosa mahitaji hayo, ila kwa namna moja ama nyingine pia tumetoa mahitaji yao ambayo yatawawezesha kama vyakula ambavyo vitawawezesha kipindi wanaopata huduma inaweza ikawamalisha.
Kwa majina naitwa Donata Paul, ni nesi lakini pia ni matroni, nesi mamia mahali hapa katika hosteli za iCare. Hosteli hii inahudumia watoto wanaosumbuliwa na ugonjwa wa saratani kuanzia miaka 18 kushuka chini. Hosteli hii ilianza mnamo mwaka 2017, lakini hapo awali matibabu yalikuwa yanaendelea Bugando kabla ya hosteli hii. Lakini kama shirika liliamua kuweka hosteli hii kwa sababu moja. Wagonjwa wetu wengi wanatoka mikoani, tofauti na Mwanza. Kuna wanaotokea Bukoba, kuna wanaotokea mkoa wa Mara, kuna wanaotokea Kigoma. Wengi wao hawana ndugu maeneo ya Mwanza. Kwa hiyo walikuwa wakija kupata matibabu Bugando, akiambiwa mtoto ana saratani, na ugonjwa wa saratani sio kama malaria, una hatua kwa hatua. Ataambiwa nenda nyumbani urudi baada ya wiki moja. Hapo mzazi amefika hana chochote. Kwanza hana nauli ya kumrudisha Kigoma, afu akifikiria tena baada ya wiki moja arudi Bugando. Akisema abaki Mwanza hana pa kulala. Kwa hiyo ilikuwa inachukua wakati mgumu sana katika shirika, watoto wengi sana walikuwa wanapoteza maisha. Walikuwa wakirudi nyumbani hawarudi tena Bugando, wanakuwa hawana pesa za kuweza kuwarudisha kwenye matibabu. Kwa hiyo kama shirika likaona ni bora waweke sehemu au watengeneze nyumba kama hosteli kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanatoka mikoani. Kwa hiyo wengi wao au tuseme asilimia kubwa wanaoishi hapa hostel ni wanaotoka nje ya Mwanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kufika mahali hapa, lakini pia kutupatia chakula, maana wanapata chakula mahali hapa hapa na wanapata huduma zote. Ni chini ya shirika la iCare linawahudumia, lakini pia nyumba hizi zinalipiwa na iCare, na upande wa chakula iCare pia wanachangia, japo ni kwa upande wa asubuhi na usiku. Lakini pia mchana mwanzo walikuwa wanajitegemea, ila kutokana na wafadhili mbalimbali, marafiki kama nyie hivi, wanaweza kufika na kutuletea vyakula kama hivi, wanatumia muda wa mchana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanapata milo yote mitatu, asubuhi, mchana na usiku. Tunashukuru sana FIC. Tunashukuru sana kwa sadaka yenu hii. Hakika sio kidogo, ni kikubwa mno. Tunawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kama tunavyojua matibabu yanaendana pamoja na chakula.